Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya kibali ambacho Mungu tumepata kwa ajili ya kujifunza na kusikia neno lako. Nami Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye utakwenda kusema naye kupitia neno hili, ili kwamba Mungu watoto wako wakapate kuisikia sauti yako na sio sauti yangu. Na zaidi neno lile ambalo umelikusudia kulipanda ndani ya mioyo yetu, Baba, tukalisikie, tukalielewe, tukaliishi na kuliamini. Ninaomba pia ukapate kunisaidia na kuniwezesha ninapokwenda kunena neno lako, nikapate kunena kweli yako kama jinsi ilivyo. Na kushukuru na kutukuza ni katika Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali tena kwa ajili ya kujifunza somo hili ambalo itakuwa mfululizo wa masomo ambayo tutakwenda nayo sijui mpaka lini, lakini tutakwenda nayo kwa haraka kidogo. Na somo ambalo Mungu imempendeza tujifunze linasema ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Na hii ni sehemu ya kwanza. Na katika mfululizo wa masomo haya tutakwenda kuangalia ufalme wa Mungu katika dimension mbili. Tutakwenda kuangalia the spiritual kingdom na pia the physical kingdom. Lakini nataka uone kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Lakini pia katika kujifunza hili somo, kitu ambacho ni maombi yangu kwamba Mungu atakusaidia, atatusaidia kuweza kuelewa neno lake, ni kwamba tumaini letu halipo katika ufalme wa ulimwengu huu. Tumaini letu halipo katika ufalme wa ulimwengu huu. Na napozungumzia ufalme wa ulimwengu huu, hii ni pamoja na mfumo wowote ule wa ulimwengu huu. Tumaini letu haliko hapo. Na tutakwenda kuangalia maandiko. Ukisoma ile Yohana sura ya 18, tasoma kuanzia ule mstari wa 33 mpaka 36. Yohana 18:33 inasema hivi: basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndiyo waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Mstari wa 36 unasema hivi, Yesu akajibu, ufalme wangu sio ufalme wa ulimwengu huu. Ufalme wangu sio ufalme wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Kwa lugha nyingine, ufalme ambao Bwana Yesu anauzungumzia sio ufalme wa ulimwengu huu. Na ni maombi yangu kwamba Mungu atatusaidia na kutuwezesha kuelewa hili neno kwa kadri ambavyo yeye mwenyewe amekusudia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu azidi kusema na wewe, azidi kukufundisha uweze kuelewa kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Kielewa hili somo kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu, kuna vitu ambavyo Biblia itakusaidia au itatusaidia kuweza kuvielewa kwa nini vinatokea katika ulimwengu na kwa nini Mungu anaruhusu vitokee, na Kusudi la Mungu kuruhusu hivyo vitu vitokee ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkazo zaidi utakuwa kwamba katika somo hili kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Ukisoma Danieli ile sura ya pili, Danieli sura ya pili, some mstari wa 44 na 45. Nazungumzia ile ndoto ya Nebukadneza, ile ndoto ya sanamu ambayo imejigawanya katika maeneo tofauti tofauti, na Danieli alimtafsiria tafsiri, yani kila ufalme, ile ndoto iliyokuwa inazungumzia ufalme wa Babylon, ufalme wa Greece, na vitu kama hivyo. Lakini zaidi natafuta ule mstari wa 44 katika tafsiri ya ndoto hii. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 44: na katika siku za wafalme hao, wafalme hao wapi? Ukisoma maandiko yaliyotangulia utaelewa anazungumzia wafalme wapi. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme. Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye. Na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Danieli anamtafsiria mfalme Nebukadneza ile ndoto ambayo aliota. Na moja ya kitu ambacho anamwambia ni kwamba Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme. Ufalme wa Mungu utasimamishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya, kanisa wakati mwingine linajaribu kusimamisha ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu ndiye atakaye usimamisha ufalme, na tutakwenda kuangalia nini maana ya hiyo kauli. Lakini ukielewa au tukielewa kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu, tukielewa kwamba Mungu ndiye atakaye usimamisha ufalme wake na kwamba falme za ulimwengu huu zote zitavunjika vunjika, utaelewa kwa nini Mungu anasimamisha viongozi au aina ya viongozi ambao nchi zinapata. Kumbuka kwamba Mungu wakati wote anaipa nchi ila kiongozi ambaye nchi inamhitaji au kiongozi ambaye nchi ina deserve. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaangalia taifa la Israel kwamba Mungu ambaye alimsimamisha Daudi kuwa mfalme ndiye Mungu yule yule ambaye alimsimamisha kiongozi kama Manase, kiongozi kama Ahab, kiongozi kama Yeroboam na viongozi wengine ambao walikuwa ni waovu. Lakini pia kuna viongozi wengine ambao walikuwa ni viongozi wazuri. Ni Mungu yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona kwamba Mungu anasimamisha kiongozi au anaipa taifa aina ya kiongozi ambaye taifa linamhitaji au taifa lina deserve. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiyo itakusaidia unapokuwa unauangalia ufalme wa Mungu, lakini pia unaangalia hizi falme za hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Kwa hiyo kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu, kabla ya ujio wa pili wa Bwana Yesu, Shetani ataendelea kuwa mfalme katika ulimwengu huu. Biblia inatuambia katika Mathayo sura ya 4, shetani anapomjaribu Bwana Yesu, tunaona akimwambia kwamba haya yote nitakupa. Biblia inasema kwamba alimuonesha falme zote za ulimwengu na fahari yake, na akasema haya yote nitakupa kwa sababu yako mikononi mwangu, nami humpa yeyote nimpendaye. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ambayo shetani alikuwa anayaongea ni kwamba ni ya kweli, kwamba falme za dunia ziko chini yake. Lakini tutaangalia maandiko. Maandiko anasema kwamba utakuja wakati ambao falme za dunia zitakuwa chini ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo wakati haujafika bado. Lakini kitakuja kipindi ambacho Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme, na ufalme wa Mungu utavunja hizi falme zingine za ulimwenguni. Sasa unaweza ukaelewa haya maandiko ya Danieli ambayo yanazungumzia ufalme wa Mungu kuvunja falme zingine. Na unaweza ukaangalia kwamba kila falme kubwa iliyoinuka duniani at some point ilivunjika. Ufalme wa Babeli baadaye ulivunjika. Ufalme wa Warumi baadaye ulivunjika. United Kingdom baadaye ilivunjika. Wale wa Soviet Union baadaye walivunjika. Na hata ufalme ambao unaweza ukasema kwamba kwa sasa ni ufalme ambao unatawala ulimwenguni, ufalme United States. Nasema ufalme, sina maana kwamba taifa la Marekani ni la ufalme, lakini ukisoma Biblia utaona kwamba hizi zote, haya mataifa unaweza ukaangalia kama falme, na hata wenyewe utafika wakati ambao utavunjika. Kuna ufalme mmoja tu ambao utasimama milele, ambao hautavunjika kamwe, na huo ni ufalme wa Mungu. Mbali na ufalme wa Mungu hakuna ufalme mwingine ambao utasimama milele. Kwa sababu hiyo, mbali na ufalme wa Mungu hakuna ufalme wowote ule ambao Biblia imetuambia kuweka tumaini kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini lako, tumaini langu, hatutakiwi kuliweka katika ufalme wowote ule, haijalishi kiongozi ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kiongozi aliyeko madarakani ni yupi. Na tutakwenda kuangalia kwa nini watu kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakidanganywa na wanaweka tumaini katika falme ambazo Mungu anatuambia zitakwenda kuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu haliko katika falme za ulimwengu. Na ukisoma Biblia, ukisoma juu ya ufalme wa Mungu, na ndio maana sasa kwamba hili somo linaweza likaonekana kama ni somo rahisi, lakini Mungu wa mbinguni atusaidie na Roho Mtakatifu aweze kutusaidia tuweze kulielewa hili neno, lakini pia kuweza kuliishi na kuweka tumaini letu katika ufalme ambao Mungu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tumeambiwa hapa duniani ni kwamba tunatakiwa kuzitii mamlaka. Tunatakiwa kuzitii mamlaka, haijalishi yule ambaye yupo kwenye mamlaka tunampenda au hatumpendi. Sisi kama watu wanaomfuata Kristo tunatakiwa tutii mamlaka ambazo Mungu ameziweka, hata kama viongozi ni waovu. Sasa naposema hivi, sina maana tutii uovu wao, tutii ile mamlaka ambayo Mungu ameiweka kupitia hao viongozi. Mungu atawahukumu, lakini sisi tunatakiwa kutii mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Utaiona hiyo ukisoma katika Agano Jipya. Kanisa lilipewa maagizo kutii mamlaka, na hii inakuwa wakati mwingine inakuwa ni vigumu, hasa pale ambapo unakuwa na viongozi ambao kanisa kama kanisa lisingependa Ndio wawe viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia hicho kitu baadaye. Ukisoma Biblia utaona kwamba kuna haya makundi matatu ambayo hayakuelewa kwa muda ule juu ya ujio wa ufalme wa Mungu na namna ambavyo ufalme wa Mungu utakwenda kutawala duniani. Na hii inatakiwa iwe fundisho kwetu sisi kwamba kama hawa hawakuelewa, au kuna namna, kuna sehemu moja ambayo hawakuweza kuelewa maandiko na unabii ambao ulikuwa umetabiri juu ya ujio wa Masihi na namna atakavyokwenda kutawala, lakini kama hawakuelewa, maana yake tunahitaji sana kumwomba Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kuelewa, kwa sababu sio kitu rahisi kukielewa. Ukisoma Biblia inasema kwamba, ukisoma ile Yohana sura ya 6 mstari wa 14, baada ya Bwana Yesu kufanya muujiza watu wakala wakashiba, Biblia inasema hivi, mstari wa 14, basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Alafu mstari wa 15 unasema hivi, kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani peke yake. Kwa lugha nyingine, aliwakwepa. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoka. Wao walitaka kumfanya kuwa mfalme. Bwana Yesu hahitaji mtu yoyote yule amfanye kuwa mfalme. Tayari ni mfalme, ana ufalme, lakini ufalme wake sio ufalme wa ulimwengu huu. Kwa hiyo hawa waliotaka kuja kumfanya kuwa mfalme, ni wazi kwamba hawakuelewa vizuri ule unabii wa Danieli ambao maandiko yanasema kwamba Mungu mwenyewe atausimamisha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma swali ambalo wanafunzi wa Yesu pamoja na mitume waliliuliza baada ya kufufuka kwa Bwana Yesu, utaona kwamba kuna kitu ambacho hawakukielewa. Matendo sura ya kwanza mstari kuanzia wa 4, Biblia inasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa. Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa. Sio mtabatiza, mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Nasisitiza hapo kidogo ili ujue kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kubatiza katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6, walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utapowarudishia Israeli ufalme? Angalia swali waliloliuliza. Je, wakati huu ndipo utawarudishia Israeli ufalme? Bwana Yesu anawaambia, akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hawa ni wanafunzi ambao wamekuwa na Bwana Yesu wengine kwa kipindi cha miaka 3.5. Wamemsikia akihubiri habari za ufalme wa Mungu, na katika maeneo tofauti tunaambiwa Biblia jinsi ambavyo Bwana Yesu Alikuwa anawachukua wale wanafunzi pembeni, anazungumza nao mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Biblia inatuambia baada ya Bwana Yesu kufufuka siku 40 alikuwa akisema nao juu ya ufalme wa Mungu. Lakini pamoja na hayo, kuna kitu ambacho hawakukielewa. Ndio maana walikuja na swali hili kwamba je, wakati huu ndipo utawarudishia Israeli ufalme? Sasa kuna kurudishia Israeli ufalme na kuna ufalme wa Mungu kutawala duniani na vitu kama hivyo. Sitaki tuende huko, lakini swali hili ni wazi, kuna kitu hawa wanafunzi hawakuelewa juu ya ujio wa Kristo mara ya kwanza na mara ya pili, na namna atakavyokuja mara ya kwanza kama mtumwa, kama mtumishi atakayekwenda kutumikia kwa ajili ya kuwaokoa watu kutoka katika dhambi zao, na mara ya pili ndipo atakuja kama mfalme na kusimamisha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo wanafunzi wake hawakumuelewa. Unaweza kuona pia hata baada ya Bwana Yesu kufa, kuna wengine ambao tumaini lilipotea kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba Bwana Yesu angeenda kusimamisha ufalme kwa jinsi ya mwili, kwenda kuwaokoa Israeli kutoka katika ule utawala wa Kirumi. Lakini pia angalia swali la Yohana Mbatizaji katika Mathayo sura ya 11. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko na huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Na heri awaye yote asiyechukizwa nami. Bwana Yesu asifiwe. Taka uangalie lile swali ambalo Yohana aliuliza. Na kwa nini Yohana aliulizwa kwamba wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Au tumtazamie mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Na anauliza swali hili kwa niaba ya wengi. Hasemi kwamba nimtazamie, anasema tumtazamie. Lakini kwa nini Yohana anauliza kwamba je, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Kumbuka huyu anayeuliza ni Yohana Mbatizaji ambaye Biblia inatuambia alijazwa Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni mwa mama yake, na alikuja katika nguvu ya Eliya na roho ya Eliya, lakini bado hakuelewa zaidi, hakuelewa namna ambavyo ufalme wa Mungu utakuja au namna ambavyo Kristo anakuja mara ya kwanza na mara ya pili. Kuna namna ambavyo hakuelewa, ndio maana swali kama hili unaliona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana Yesu anazungumza halafu anakuja kuunganisha na mambo ya ufalme wa Mungu, kwa sababu anasema hivi: amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Lakini kwa nini Yohana anauliza swali la namna hiyo? Na swali hili tuliangalie katika context ya haya maandiko, yale ambayo Bwana Yesu alikuwa anayafanya, yale ambayo Agano la Kale limetabiri kwamba yule ajaye atakwenda kuyafanya, na kuna mambo ambayo Yohana na hawa wanafunzi walifahamu kabisa Biblia imezungumza kwamba Kristo atakwenda kuyafanya, na waliyaona, waliyatafuta, hawakuona akiyafanya. Ndio maana Yohana anauliza swali hili, tumtazamie mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akitusaidia tukaweza kuelewa kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu, na kabla Bwana Yesu hajaja kusimamisha ufalme huu wa ulimwenguni, falme hizi za ulimwenguni zitaendelea kuwa chini ya shetani. Kwa upande wa kanisa, kanisa litaendelea kupata dhiki, kanisa litaendelea kupata shida, kanisa litaendelea kuface tribulations, trials, persecution na vitu kama hivyo. Kanisa litaendelea kupata dhiki kwa sababu ya Kristo, na hiyo itaendelea kuwepo mpaka nyakati za mwisho. Na nyakati za mwisho zinapozidi kukaribia, ujio wa Bwana Yesu unapozidi kukaribia, ukisoma maandiko utaona kwamba dhiki ya wanaomwamini Kristo itazidi kuongezeka. Wanaomwamini Kristo wakati wote wamepitia dhiki. Ukisoma Agano Jipya utaona kwamba kanisa walipitia dhiki, walikuwa wanauawa, walikuwa wanachinjwa, walipitia mateso ya kila namna. Lakini nyakati za mwisho zinavyozidi kukaribia, hiyo itazidi kuongezeka zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na itafika wakati ambapo Biblia inatuambia hivi kwamba kama zile siku zisingalifupizwa asingeokoka mtu. Maana yake itafika wakati ambapo mateso yatakuwa ni makubwa, yatakuwa ni makali to the point ambapo kama zile siku zisingalifupizwa asingeokoka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kanisa linakoelekea. Wewe ambaye unategemea kwamba kanisa litakwenda kuutawala ulimwengu kabla ya ujio wa Bwana Yesu, natumaini kwamba hili somo litakusaidia ili uweze kuondoa hiyo false doctrine, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba kabla Bwana Yesu hajaja kanisa litakwenda kuutawala ulimwengu. Tutakwenda kuangalia hiyo, lakini hiyo ni fundisho ambayo halina andiko lolote lile likisomewa katika context yake ambalo linalitoa ahadi hii kwa kanisa kwamba kanisa litakwenda kutawala ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Kuna typologies zipo, lakini Biblia haijaguarantee kwamba kwa sababu ufalme wa Mungu utakwenda kutawala, lazima kanisa litawale ili tuweze kuona namna ambavyo utawala wa ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni utakwenda kuwa. Ukisoma maandiko kwa namna hiyo, yani ni rahisi sana kuingia katika era, kwa sababu huwezi kuchukua typology ndiyo ukasimamia doctrine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiweka kibali tutakwenda kwa kujifunza vitu kama hivyo. Typologies zipo za namna ambavyo ufalme wa Mungu utakwenda kutawala hapa duniani. Tunaweza tukaangalia typology kama ya utawala wa Sulemani, jinsi ambavyo kulikuwa na amani, hakukuwa na vita yoyote ile. Solomoni alikuwa tajiri sana na vitu kama hivyo, na ukiangalia jinsi ambavyo hiyo inaenda sambamba na ahadi ambazo Mungu ameahidi pale ambapo ufalme wa Mungu utakuja kutawala hapa duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya ujio wa Bwana Yesu, kanisa halijaahidiwa kwamba litakwenda kutawala ulimwengu. Ni doctrine ambayo kanisa la kwanza hawakufundishwa, mitume hawakufundishwa. Kifuatilia hiyo doctrine utaona wapi ilipoanzia na wakati upi ilipoanza kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na swali lingine ambalo pia tutakwenda kuliangalia na Mungu atusaidie tuweze kulielewa. Kama ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu, je, sehemu ya kanisa ulimwenguni ni ipi? Sehemu ya kanisa ulimwenguni ni ipi? Nini maana ya kuuishi ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni? Nini maana ya kuishi ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni? Na hapa sasa nazungumzia sasa ile spiritual kingdom ambayo Biblia inatuambia kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yetu, namna ambavyo tunaweza tukaishi maisha ya ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni. Nini maana ya kuishi ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni? Tutakwenda kuangalia pia hicho kitu. Ukisoma Warumi sura ya 14 mstari wa 17 unasema hivi, maana, soma maandiko yaliyotangulia halafu weka somo la mstari wa 17 unasema hivi, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Alafu ukisoma Matendo ile sura ya 14, Matendo 14, Paulo anasema kitu kimoja, anasema hivi, ukisoma ile mstari wa 21 na 22, ukisoma ministry ya Paul ambayo Biblia inasema hivi katika ule mstari wa 21, Matendo 14:21, anasema hata huyu ni Paulo na Barnaba, anasema hivi, hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Imetupasa kuingia ufalme wa Mungu katika dhiki nyingi. Na Bwana Yesu alisemaje katika Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 10? Alisema kwamba heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa Mungu ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ukitaka au tukitaka kuelewa nini maana ya kuishi ufalme wa Mungu hapa duniani, inabidi tuangalie maisha ya Bwana Yesu. Je, Bwana Yesu aliishi maisha yapi? Lakini pia tuangalie hata mitume wake, wanafunzi wake. Je, waliishi maisha ya namna gani? Wale waliuishi ufalme wa Mungu hapa duniani. Na unaweza ukaona kabisa kwamba maisha walioishi, kile walichokiamini, Bwana Yesu alichokihubiri, hakuweka tumaini lolote lile katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na somo kama hili Mungu akitusaidia tukalielewa, tukafahamu siri za ufalme wa Mungu na kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wa ulimwengu huu, itatusaidia hata kuepuka kudanganywa. Udanganyifu umekuwa ni mwingi, udanganyifu ni mwingi, unabii usioeleweka umekuwa ni mwingi, watu wanatabiri vitu havitokei, wataendelea kutabiri, watawapa wa kanisa kila aina ya tumaini, lakini hawawapi tumaini katika ufalme wa Mungu. Ufalme Wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Na tukilielewa hili somo kwa upana, haitakusumbua sana nani ambaye anachaguliwa, nani kiongozi anachaguliwa, nani yuko katika madaraka, kwa sababu tunatakiwa tuelewe kwamba Mungu, haijalishi kiongozi yupi atakayesimama, Mungu ataruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo mengine ambayo yanaweza akawa yanaendelea, hayo sio sehemu ya hili somo, na mimi sitaki kuyahubiri. Sikutumwa kuhubiri politics, sikutumwa kuhubiri politics, sikutumwa kuwapa watu tumaini katika kiongozi yeyote yule. Tumaini letu liko kwa Bwana Yesu na katika ule ufalme ambao ametuahidi. Na hili ndio neno ambalo ni maombi yangu kwamba tunapoendelea kuliangalia hili somo kwa upana, Mungu aweze kutusaidia, kwa sababu kuna namna ambavyo kanisa wakati mwingine tunajisahau, halafu tunashikilia sana mambo ya siasa, na hiyo ni moja ya njia ambayo shetani anaitumia kuwatoa watu katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu, na kwa sababu hiyo tumaini letu haliko katika ulimwengu huu. Sisi tunatakiwa tuwaombee viongozi, haijalishi tunawapenda au hatuwapendi, kwa sababu maamuzi wanayoyafanya yanaweza yakatuathiri maisha yetu ya kimwili kwa namna moja au nyingine, na pia yanaweza yakatuathiri sisi kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachotakiwa kufahamu ni kwamba tumaini letu halipo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Atakwenda kuinuka kiongozi ambaye atapendwa na kanisa, ambaye atapendwa na Israel, na atawasaidia Israel kwa namna moja au nyingine kujenga hekalu ambalo Biblia imetuambia. Atawasaidia Israel kwa namna moja au nyingine kujenga hekalu. Fuatilia sana sifa za huyo kiongozi, fuatilia sana namna ambavyo kanisa litamkubali, fuatilia sana namna ambavyo atakubalika katika mioyo ya wafuasi wengi wa Kristo, na jinsi ambavyo Israeli wao wenyewe pia watampenda, watampokea, watamkubali. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzii mpinga Kristo. Tainuka kiongozi, sisemi kutoka katika nchi ipi, lakini atainuka kiongozi ambaye atawasaidia Israel. Kuna namna moja au nyingine atawasaidia Israel, atasupport Israel katika ujenzi wa hekalu lao ambalo Biblia imelitabiri. Na kiongozi huyo atakuwa popular among believers. Lakini kitu ambacho nataka nikuambie, siko kwa ajili ya kutabiri, kwa usianze kuchukua peni na kuanza siko natabiri, nakwambia tu kitu ambacho ili tuweze kuyaelewa haya mambo kimaandiko, na hata mambo yanapokuwa yanatokea, tunapokuwa tunayaangalia, tunayatafsiri kibiblia kwamba Biblia inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atamuinua huyo kiongozi. Ni Mungu ndiye atakaye muinua, na ni Mungu ndiye ambaye ataruhusu kabisa aweze kusapoti Israeli katika ujenzi wa hekalu. Lakini kumbuka, hekalu ambalo linakwenda kujengwa halitakuwa associated na Kristo. Kumbuka kwamba Mungu hakai katika hekalu ambalo linajengwa na mikono ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo unaweza kusema kwamba itakuwa trap ambayo mpinga Kristo naye pia atakapoinuka ataitumia kwa ajili ya kuwatrap wana wa Israeli.
Na Biblia inatuambia jinsi ambavyo theluthi mbili mwisho itakwenda kuuawa. Na Bwana Yesu anapokoti ule unabii wa Danieli ambao kwa sehemu ulitimia katika kile kipindi cha 70 AD, anasema kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Na hata lile hekalu ambalo litakwenda kusimamishwa, ambapo sasa lile chukizo la uharibifu litakwenda kusimama, fahamu kwamba hekalu hilo Bwana Yesu haketi katika hekalu lililojengwa kwa mikono ya wanadamu. Hakuna hata andiko moja ambalo linatuambia kwamba ile third temple, ile hekalu la tatu ambalo linazungumziwa, ambalo limetabiriwa. Soma maandiko yote, halafu utaona je, ni nani ambaye yuko nyuma. Na kwa nini nakupitisha huko? Tukielewa kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Tukielewa ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu, na tumaini letu halipo katika mfumo wowote wa ulimwenguni, tutakuwa tunaangalia hata hawa viongozi ambao wanainuka, tutakuwa tunaangalia kwa mtazamo wa kibiblia. Tutaendelea kuwaombea, lakini ni muhimu kuelewa kwamba ukisoma Biblia, namna ambavyo mpinga Kristo atainuka, namna ambavyo atakavyokwenda kukubalika, namna ambavyo pia atapewa kufanya ishara na maajabu, ambapo yamkini hata walio wateule watakwenda kumfuata, watakwenda kumwamini, Israeli watamfuata, halafu by the time wanakuja kugundua kwamba walikuwa wanadanganywa, itakuwa too late. Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya, watafanya agano na mauti. Huwezi kufanya agano na mauti kama unaelewa kwamba unaelekea kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndiyo njia ambayo itatumika pale ambapo ule ufalme ambao umetajwa katika kitabu cha Ufunuo utakwenda kuinuka. Utatumia deception. Udanganyifu ndiyo utakaotumika. Ndio maana hata katika mambo yanayokuwa yanaendelea, angalia zaidi maandiko yanasema nini. Lakini pia kuwa makini na unabii ambao hauna backup ya maandiko. Haijalishi ni manabii wangapi wanasema. Kuwa makini na unabii ambao hasa unalihusu kanisa, unahusu ufalme wa Mungu, lakini hauna backup ya maandiko. Angalia, kwa sababu hapo hapo ndipo ambapo shetani atatrap watu, ndipo ambapo atadanganya watu, na kuna namna ambavyo maandiko yatatumiwa nje ya context kwa ajili ya kuwapa watu tumaini kwa namna moja au nyingine katika ulimwengu huu, na hiyo itakuwa njia ya kuwatoa watu katika kusudi lile ambalo Mungu amelikusudia. Tumaini letu haliko katika ufalme huu. Tumaini letu haliko katika kiongozi yeyote yule. Biblia inatuambia kwamba falme zote hizi zitakwenda kuanguka. Ufalme wa Babeli ulikuwa ufalme mkubwa, ulianguka. Ufalme wa Rumi kwa ufalme ukaanguka, ulianguka. Ufalme wa kimwili ukaanguka, the spiritual realm ambao bado unaendelea kutawala, tunajua. Na hata ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo umetabiriwa. Lakini falme zote hizi zitakwenda kuanguka. Biblia inatuambia juu ya yule mnyama katika kitabu cha Ufunuo atakwenda kuuawa. Kwa hiyo hakuna ufalme ambao utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama watu wanaomwamini Mungu, kuna utofauti. Kuna utofauti pale ambapo Ahab ndiyo ameketi na pale ambapo Josiah ameketi. Kuna utofauti. Kuna utofauti. Lakini haijalishi ameketi Josiah, haijalishi ameketi Ahab. Sisi kama kanisa wakati wote tunatakiwa tufahamu Kwamba tumaini letu halipo katika falme hizi na wala haipo katika kiongozi yeyote yule. Kuna viongozi ambao Mungu anaweza akawatumia, ambao kanisa linaweza likapata kibali kwa ajili ya kuhubiri Injili. Viongozi hao tuwaombee. Na sisi kama kanisa tungependa viongozi wa namna hiyo, lakini hata kama tuna viongozi wa namna hiyo, bado tumaini letu halitakiwi liwe katika mfumo wote ule wa ulimwengu huu. Tumaini letu lipo katika ufalme wa Mungu, ufalme ambao Biblia inatuambia kwamba Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakwenda kuusimamisha ule ufalme. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba tunapoendelea kujifunza hili somo, Roho Mtakatifu azidi kukufundisha, azidi kutufundisha, ili kwamba tuweze kuelewa kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozidi kujifunza, tutakwenda pia kuziangalia falme zinazotawala. Kwa mfano Marekani, tutakwenda kuiangalia, tutakwenda kuangalia Israel. Unabii wote ambao umekuwa unazungumzia mambo ya ufalme wa Mungu na vitu kama hivyo kwenye Biblia umeassociate na taifa la Israel. Kwa hiyo lazima tuelewe kinachoendelea Israel, ambacho Biblia imeandika juu ya Israel, ili sasa matukio yanayoendelea ulimwenguni tuweze kuyaangalia kimaandiko, na pa kuanzia sio kwenye matukio yanayoendelea ulimwenguni, pa kuanzia ni kwenye Biblia. Tunaanzia kwenye neno la Mungu, halafu sasa kwa kuangalia kile ambacho maandiko yamesema, tunaangalia sasa kile kinachoendelea ulimwenguni. Hatuanzi kwa kuangalia kinachoendelea ulimwenguni, halafu sasa ndipo kwenda kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kuanza kuchukua maandiko out of context. Ndio hapo sasa unakuta watu wanakuja na unabii ambao sio wa kweli juu ya ujio wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imezungumza juu ya udanganyifu. Udanganyifu utakwenda kutokea sana, hasa ule unaopelekea au nyakati ambazo sasa ufalme wa Mungu unakaribia kuja, udanganyifu utakwenda kuongezeka. Kwa hiyo kuelewa neno la Mungu linasema nini juu ya ufalme wa Mungu, na kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu, sisi tutaweka tumaini letu katika Kristo, na tutajua kwamba Kristo atakapokuja, hapo ndipo tutakwenda kuinuliwa, ndipo na sisi pia tutakwenda kutukuzwa. Lakini kabla ya hapo, tuendelee kushika sana tulicho nacho, tuendelee kumwamini Kristo, lakini pia tuendelee kuyapokea maonyo ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akilionya kanisa juu ya udanganyifu ambao unatokea, juu ya udanganyifu ambao utakwenda kutokea. Kwa sababu kama maandiko yanatuambia kwamba yamkini hata walio wateule watadanganywa, hayo maandiko sio ya kuyapuuzia. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Ni maombi yangu wakati wote, huwa namuomba Mungu sana anisaidie kwamba nisije nikadanganywa, nisije nikadanganywa. Waliodanganywa ambao tunawasoma kwenye maandiko, sio kwamba sisi ni bora kuliko wao, sio kwamba sisi tunaufahamu zaidi kuliko wao. Hapana. Endelea kujiachilia kwa Mungu, endelea kumwomba Mungu, mwambie Mungu nisaidie katika nyakati hizi za udanganyifu niweze kupona, lakini pia nisaidie niweze kuvumilia mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki, Mungu azidi kusema na wewe tunapozidi kujifunza hili somo mpaka pale ambapo Mungu atasema inatosha. Lakini naamini kabisa kwamba utakwenda kutusaidia, na tukiweza kuelewa zaidi juu ya ufalme wa Mungu, itakuwa rahisi kuweza kuelewa juu ya prophecies ambazo zinapelekea matukio yale ambayo yanakwenda kutokea kabla ya ujio wa ufalme wa Mungu, kwa sababu Biblia imeahidi kwamba Injili ya ufalme wa Mungu itakwenda kuhubiriwa ulimwenguni kote na kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Na hata yale matukio ambayo yametajwa yatakwenda kutokea, magonjwa, vita na vitu kama hivyo, hayo ni mambo ambayo wakati wote yalitokea. Sasa kama wakati wote yalitokea, ni wakati upi ambapo yatakapotokea yatakuwa yanapelekea ile kwenda kutimia kwa maandiko katika kitabu cha Matendo sura ya 24? Manake lazima tuyaangalie yale matukio, lazima tuangalie kinachoendelea Israeli na kinachoendelea ulimwenguni parallel na maandiko. Halafu sasa maandiko ndiyo yaweze kutuconvince kwamba aha, hizi ni nyakati ambazo Biblia inazizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuchukua tu matukio halafu tukayatenganisha na maandiko. Ndio maana wanapata shida sana na wale ambao wanatabiri sana juu ya mambo ambayo yanatokea, lakini hayatoki kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Bora uonekane kwamba sio, bora uwe kama mimi ambaye sipokei kitu kirahisi, lakini uweze kupona udanganyifu. Unapata unabii, muombe Mungu. Mungu, hiki kitu ni sawa, maandiko yanasemaje? Ili kwamba watu wengi wanatabiri kitu kimoja haina maana kwamba ni kitu cha kweli. Ukisoma kwenye Agano la Kale, Ahabu alitabiriwa na manabii zaidi ya 400, wakampa unabii mmoja, lakini haukuwa unabii wa kweli. Ninachotaka kukwambia ni kwamba neno la Mungu ndiyo linatakiwa lituongoze kutafsiri prophecies. Hakuna unabii ambao umetolewa kwa mapenzi ya wanadamu, bali watu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wakati wote anawaongoza watu katika kweli ya Mungu, na sisi tayari tumepewa kweli. Neno la Mungu ndiyo kweli. Hivyo basi tukifahamu na Roho Mtakatifu akatusaidia kulielewa neno, itatusaidia kujudge prophecies. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kila prophecy, kuna prophecy zingine ambazo haipo kwenye Biblia. Hiyo prophecy au unabii wa namna hiyo utaujaji kwa kuangalia unatokea au hautokei. Lakini hata siku moja usijaji prophecy kwa sababu fulani amesema. Kuna unabii huu kwa sababu fulani amesema. Kienda kwa staili hiyo tutadanganywa. Neno la Mungu wakati wote ndiyo linatakiwa lituongoze katika kujaji inapokuja kwenye mambo ya prophecies, hasa zile ambazo zinatabiri yale yatakayopelekea, matukio ambayo yanapelekea juu ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ndio lengo la somo kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Na Mungu akitoa kibali tuangalie mambo ya unabii, mambo ya prophecies ambayo yanapelekea ujio wa ufalme wa Mungu, tutakwenda kuangalia, lakini msingi wa yote ni neno la Mungu. Hata siku moja usiamini kitu alafu mtu anakuuliza umekitoa wapi? Nimemsikia fulani anasema. Usitumie watumishi kama reference. Tumia neno la Mungu kama reference. Na Mungu akimfunulia mtumishi, mtumishi akasema neno la Mungu, reference yetu iko kwenye maandiko. Na kama hakipo kwenye maandiko, judge. Roho Mtakatifu akusaidie, akuongoze kujaji kwamba hiki ni Mungu anasema, hiki sio Mungu anasema. Na kama huna uhakika, endelea kuomba. Hakuna haja ya kurukia. Hakuna haja ya kurukia gari ambalo liko linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa na maana gani tutakapokwenda kuangalia masuala ya prophecies. Basi Mungu akubariki, nizidi kukutia moyo kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa ulimwengu huu. Tumaini letu haliko katika ulimwengu huu. Tumaini letu haliko katika miujiza. Tumaini letu Haliko katika miujiza. Leo kuna watu wengi ambao ni wafuasi wa manabii wanadanganywa. Ndugu yangu mpendwa, kama ni mmoja wao, rudi kwenye maandiko, rudi kwenye neno la Mungu. Tumaini letu haliko katika miujiza. Mungu akileta muujiza vizuri, lakini ni kitu ambacho Mungu hajakiahidi. Mungu hajaahidi miujiza kwa mtu yoyote yule. Ila kitu ambacho tumeahidiwa katika Mathayo 25, Biblia inasema hivi kwamba tumeahidiwa urithi wa ufalme wa Mungu. Na mimi ndio hicho ambacho nataka tukiangalia. Basi Mungu akubariki, Mungu akusaidie, atusaidie sote tunapoendelea kujifunza somo hili, ili zaidi kwamba kile ambacho Mungu anasema nasi tukaweze kukielewa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu imekupendeza kwenda kuanza hili somo ambalo naamini kabisa kwamba Baba, Roho yako Mtakatifu atazidi kutusaidia sote tuweze kuelewa, tuweze kupata ufahamu juu ya neno lako na juu ya ahadi ambazo umeziahidi juu ya ufalme wako, ili tuweze kuelewa kwamba ufalme wako sio ufalme wa ulimwengu huu. Naomba Mungu, tunapoendelea na mfululizo wa masomo haya, ukapate kutusaidia, ukapate Baba kutuwezesha kuweza kuelewa, lakini pia pale ambapo tumeanguka, pale ambapo tumeamini hata false doctrines ambazo tumeweka tumaini katika ulimwengu huu kwa namna moja au nyingine, basi Baba uweze kutusamehe na kutusaidia kuweza kuelewa kwamba tumaini letu halipo katika ulimwengu huu. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja, Baba, unazidi kusema naye, unazidi kumfundisha neno lako, ili kwamba sote Baba tuweze kukua katika kumjua Kristo na hata kufikia ule ukamilifu, utimilifu wake. Naomba haya ni katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki, Mungu akulinde. Tutaendelea na somo hili.